Hello my good people, this Top 5 Dzaleka TV tumekujia tena mara nyingine, tuko mtaani kabisa tukitembelea wakazi wa Dzaleka kufahamu pirika pirika zao za hapa na pale katika kujishughulisha na maisha. Na leo kabisa tuko na dada mzuri Piskali anaitwa. Tunaenda kufahamu jina lake na tufahamu sasa vile anajiendeleza katika kujishughulisha na maisha. Tuongee naye. Kumbuka kwamba hii ni Top 5 Dzaleka TV na mimi ni wako Cab Mall. Asante sana. Habari yako dada?
Mzuri, ndiyo mzima, labda wewe?
Mzima wa afya? Mimi mzima kabisa. Vipi, kwema nyumbani?
Kwema, kila kitu shwari, sawa kabisa.
Familia iko sawa? Wewe umeolewa au?
Nimeolewa, mmoja tu,
Oh, una watoto ngapi? Asante sana, Mungu akubariki. Sijui mume wako yuko hapa au yuko nyumbani?
yuko nyumbani.
Oh, unakuja kushughulikia mambo ya jikoni huku.
Yeah.
Safi sana, tumeweza kutembelea na tumeweza kufika kwenye ofisi yako leo. Tunataka kwanza tukufahamu, alafu tufahamu kile ambacho unakifanya, maana tunaelewa kwamba tuko kwenye mazingira ya kazi, kwenye hali ya biashara, lakini tufahamu hasa hasa wewe mfanyabiashara ni nani?
Kwa majina naitwa Kerene, naikaa Kawale tu ya hapa. Hii shop hii jina yayo Martha Shop. Hapa tunashughulika na kuuzisha viatu bei chini kabisa, bei ya nyanya wa ndugu, mnaona bei za chini kabisa vya wanawake.
Hivi viatu vya wanawake au? Oh, okay.
Haya, wanaume wanaweza vaa, wanawake wanaweza vaa wote,
Kwa hiyo wewe mfanyabiashara mdogo mdogo.
ya ndogo ndogo tu.
Sasa kazi hii umeanza lini au kuwa mfanyabiashara umeanza lini?
Tumeanza last week hapo. Nimekaa tu chini nikawaza nifungue tu biashara
Mmehusiana na mme au tu itokea tu wewe mwenyewe?
ya mume wangu kanisupport.
Oh, safi sana. Lakini katika kuanza au katika kuwa na mradi huu au katika kuwa na mawazo ya kuanzisha mradi huu wa kufungua biashara ndogo, ni kitu gani hasa umekiona kama vile changamoto kwako ambacho kimesumbua akili mpaka kuja kujisimamia kuwa na kazi au kuwa na kituo kama na hichi?
Changamoto ni nyingi sana kweli. Wateja wa ndugu, wateja
Wateja wanazingua,
wanazingua sana, yani usikie ya make
wachanie Piskali.
Hapana, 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 hapana. Wateja mkwe najua kama hii biashara hii inatoka mbali. Mtu akikutilia bei 35,000 na ni 35, hapana kupunguza. Na sisi tunatoa biashara mbali, mko tunasikiliana huruma wa ndugu.
Kwa wanapunguza kiasi kwamba wanakupatia moyo kuwa na chuki yani.
Maki na mimi napita naanza vunjika moyo kupunguza wa ndugu. Tupunguze si ndogo, hapana kupunguza. Uko uzisha mtu 35,000 anakupunguza mpaka nani 29.
Lakini hasa hali hiyo unaiona kuwa inatokana na nini? Ni kwamba hawataki kununua au kwa sababu ya hali ya ugumu wa maisha?
Cha kwanza ni wagumu wale wanakujaga wanapunguza bei sana, wache ugumu. Na ingine krize inakolea sana mzaleka ya, lakini wakipunguza bei sana hatutakuwa naendana nao.
Ndiyo. Lakini je, katika hilo umeona kwamba unaweza ukabadilisha biashara ikitokea au ikiendelea kuwa hiyo hali, au utapambana kwanza na hii ambayo unaifanya sasa hivi?
Ndapambana na hii nikiona wanazidi kupunguza tahamisha kwanza mwingine biashara.
Kweli. Sasa mmeo anapokuja na kuona hali kama na hiyo, amewekeza kwako na kuweka kwamba iwe nafasi ya kujitegemea katika familia, na anapoona mambo hayaendi, ajawa na neno la kuongelea juu ya hilo?
Maneno ameongea sana, lakini sunani kwa mwanamke wake najua fasi ya kumtuliza tu basi.
Kweli huyo ndo Piskali sasa.
Ya mimi ndo pisi kali. Kerene ukisikia mwingine feki.
Halo mama we, Martha Shop inakualika kuweza kufanya biashara pamoja nao.
Karibuni wandugu, karibuni.
Sasa tuweze kujua na uweze kuwa shauri kwa madada ambao wako mtaani ambao wanazurura zurura, wengine wanakosa kazi za kufanya, ingawa kweli wanaweza kuwa wameolewa na wengine hawajaolewa, lakini hawajakuwa na akili kama hii ambayo umeianzisha wewe. Tunaweza kuwashauria nini nao pia?
Shauri ndoza wapatia wanawake kama mimi, musiku nategemea kwanza makuta ya mwanaume ye peke. Inabidi unafungula hata biashara yako wewe mwenyewe basi. Juu kuna saa mwanaume wako ataweza kuwa akosa kitu, mewe kale ka biashara kako kale kanauzia mtoto pampers, Kanauzia mtoto ka kitu fulani.
Kale ka biashara ndio.
Mwanamke inabidi naye anajitegemea yeye peke.
Mnakuwa kama mnasaidiana majukumu ndani ya nyumba.
Ya. Ndio kendozo washauria wanawake wenzangu na wache kuzurura zurura mtaani, watulie.
Lakini sasa kuna yale mafundisho ambayo sijui ni aite mafundisho au niite ni elimu mbaya au elimu potofu. Nasema kwamba mwanamke anapowezeshwa kufanya biashara au anapokuwa na mtaji au anapokuwa na pesa, inatokea anaanza kumdharau mume wake. Hiyo nayo inatokea au inakuwaje? Haitokei kwako mara nyingine wajisi kwamba mimi ndo nina mmiliki wa kila kitu, inafikia unaanza kumdharau baba namna hiyo
Wanawake wanazidiana. Mi siwezi msarau mume wangu, siwezi. Hata kama niko na hela nyingi kumzidi, siwezi.
kweli?
Juu ni mume wangu, ni mume wangu mie, siwezi.
Lakini hasa wale wanaofanya hali kama na hiyo unawashauria nini?
Ah, waache tu, waache. Mwanaume akuwe nazaraulika, wewe ndio utazaraulika nyuma wewe. Yeah.
Wanajifanyizia wao wenyewe kitu katika kuaibisha.
Eh. Mm.
Ole sana ndugu zangu, ole sana mama zangu, ole sana dada zangu ambao mnafanya vitendo ambavyo vitakwenda kuwaibisha huko mbele mkizania kwamba mnaweza waume zenu. Tuweze kuongea na Peace Kali kwa mengi zaidi, na naona vitu vizuri hapa.
Ya vitu vizuri vipo kweli.
Hii ndo mnaweka ngapi sasa?
Ah, bei ya nyanya kweli hapa hivi 5,000. 5,000 ndo 5,000, ya 5,000. Hapa na
Na hii ndo navalia shingoni.
ya hii ni ya kuvaa shingoni, hii vya mzuri tu kweli. Mwa shope hawezi ona kitu kibaya.
Kuna ile nyingine wanavalia sijui huku miguuni, na wanavaa mguuni kwa sababu gani wanavaa mguuni?
Ya njo hizi. Ah, siwezi jua lakini gisi watu wanakuwa na waza vingine mei wapiskali ndo wanapasha elewa tu.
Ndio Iskali ndo wanaelewa
Kama uko piskali hauwezi elewa kitu kama naishi.
kweli kabisa.
Ya.
Hey, hii ndo kokoto hii, kokoto hii
Ya. Ya wamama zetu.
ya mama hii.
Eh.
Wao wanadunda dunda. Wamama wakitaka kupendeza njoni huku kwa Martha Shop.
Ya. Martha Shop.
Hii ndo nini nayo?
Ah, hiyo ni box mlitoka mweki kiatu.
Oh, kwa hiyo imetoka kwenye box hii.
Ya original kweli.
Kwao ni original. Oh. Na hii nayo iko kwenye mfuko wake, bado mpya hii.
Ya. Ya.
Hii ni saa ya kiume.
Na wakike anaweza vaa.
Oh, wote wanavaa.
Ya.
Safi sana kabisa. Naona mambo ni mazuri, mambo ni manoni.
Mambo ni mazuri. Tunapatikana Kawale. Kawalewani. Martha Shop. Hapa Kawale hapa. Pembeni ya Mama Petite. Kama mnaona Mama Petite, juu Mama Petite anajulikana sana. Pembeni ya Mama Petite ndo kwenye shop yetu iko.
Wakifika wanapokea mzigo.
Yeah.
Lakini kusafirisha, je, mtu akiwa nje ya kambi inawezekana kumsafirishia au kumfikishia mzigo?
Haiwezekani.
Bado hii biashara inatembea kwanza hapa.
Yeah.
Asante sana, tunashukuru Martha Shop Manager. Huyu ndo yeye, mkimuona mnaona kupendeza, mkimuona mnaona kunawiri kwa hali ya kike. Acha tuendelee kusii uendelee kufuatilia Top 5 Dzaleka TV kwa ajili ya kupata update nyingi na tuweze kufahamu wewe ni Eid Mubarak au Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe, wa ndugu zangu wa Kristo.
Wow. Kwa hiyo Eid Mubarak kwako haipo.
Haipo.
Asante sana, tunashukuru sana. Endelea kuwa wa kwanza kupokea taarifa zetu na ufurahie mengi zaidi.
Tunawapenda.
Haya, asante.